Walifunga siku 40. Musa alifunga siku 40 wakati anapata sheria. Isa akafunga siku 40. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafunga siku 40. Hapa umauti unaonja. Allah anasema kulu nafsi dhaikatul maut, kila nafsi itaonja, sio itakufa. Ukiona amebebwa mtu kwenye jeneza kaonja umauti baada ya kuingia katika moto wa Jahannam. Fanaudhu billahi min dhalik. Tumuombe Allah atunusuru. Tusome Ikhlasi tatu. Bismillahir Rahman. Kuna mtu anataka kuondoka hapa. Hapa kuna mtu anataka kuondoka sasa hivi, anataka kukimbia. Yaani kaja saa 7 kasorobo anataka kuondoka msikitini leo siku ya Ijumaa. Ramadhani ya mwisho anataka kuondoka leo saizi. Utaona mtu anataka kuondoka, anawahi harakati. Hebu kaa nusu saa msikitini leo. Sikiliza maneno ya Allah. Kesho nchi itasimama. Wale mnajifanya mmejisahaulisha na wakumbusha, kesho nchi itasimama. Itasimama saa 1:30. Wallahi wa billahi, kama nasema uongo, Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atawakumbusha. Hakuna muda unayekula muda mkubwa kama kuangalia mpira saa 1:30. Lakini msikitini dakika 10 15 tunafanya, tunaondoka zetu. Kesho dunia inasimama kesho. Na kesho Waislamu wengi sala itawapita kesho. Wanaingia saa 11, watatoka saa 12. Mle ndani hamna msikiti wala hamna udhu mle ndani. Labda umepata bahati umekumbuka ubebe msala, ubebe na kopo la kwenda kutawazia. Na kukumbusheni tu, muda utaka kwenda kwenye mpira kesho, ukipitwa swala kesho kwa ajili ya mpira, unalo hilo. Hilo lako. Hilo lako. Nataka kukumbusheni. Mimi sijasema mpira ni haramu Waislamu. Mpira huna tatizo la kabisa. Hauna tatizo unapokuwa umefanya ibada ya Allah, lakini unakuwa na tatizo unapoacha ibada ya Allah. Tumuombe Allah atunusuru. Hilo la pili. La tatu, naomba dua. Naomba dua. Juzi nimepata mwaliko na ndio maana nikaona leo niwavamia hapa mnipe dua. Mnipe Ikhlasi 11 tu. Ikiisha Ramadhani mimi napanda ndege na safiri. Na siendi mbali. Naenda kufanya kazi ya Allah na kama miezi 6. Niombeeni dua. Mimi ndio mwakilishi wenu na kwenda kukuwakilisheni. Kuna makafiri huko hatari wamekusanyika, wako 142. Na tumeweka mada 5 na tumekubaliana atakayeshindwa afuate dini ya mwenzie. Mimi saini mkataba, sina wasiwasi. Nyie mna wasiwasi na mimi? Hebu mwenye wasiwasi na mimi ainue mkono. Usiwe na wasiwasi na shehe. Mimi shehe, usiwe na wasiwasi kabisa. Na maana nimekuja, kila Muislamu aliyekuwa hapa, nikienda kule nikiingiza watu 500 600, ujue na wewe umo, haki ya Mungu, uliniombea dua. Siku ya Kiyama Allah anakupa Jannatu Firdausi, anakuuliza unajua umeipataje? Siku moja ulimwombea dua shehe akaenda kufanya kazi ya Allah. Mtume anasema inatosha mtu mmoja Mwenyezi Mungu kumjengea nyumba peponi ya dhahabu kwa kumwingiza mtu mmoja tu katika dini ya Allah.